Weka mic hapo usikike.
Hauogopi? Kwani hauogopi? Hauogopi? Kwani wewe hauogopi? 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 Kwani hauogopi? Mtoto, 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 hautaka. Huyo mtoto. Huyo mtoto huyo. Kautaka, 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 kautaka. Huyo mtoto. Mtoto kautaka, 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 mtoto kautaka.
Mtoto yupi huyo?
Mtangazaji hapo eh?
Mtoto yupi huyo?
Mtangazaji kaja uwanjani alikuwa anatamani haya matokeo yasiwe yake inavyotaka. Lakini sasa chochote yeye anafurahi, unahisi wewe si mwananchi mwenzetu? Wapi? Kweli. Hawanaga timu wao ndio wanaposema.
Bwana umesema kwanza.
Yes.
Huyu gani? Kwana ndo
I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tuenjoy na raha yaendelee. We are young Africans, there is no team can compare with us. Umie sasa, umie. Usiumie wewe Msukuma, lazima umie.
Yes.
Ulikuwa unasema sio goli 1-0.
Goli 1-0.
Kichwani sisi tunajua ni goli 3-0.
Tatu zimetoka wapi?
Why tumefunga yule golikipa kaokota mara ngapi nyavuni wa wenzetu?
Kisheria sio magoli.
Hata kwenye hesabu darasani kuna 19 jumlisha 12.
Sheria za mwamuzi.
Haya, 9 jumlisha 2, 9 jumlisha 2 ngapi?
Goli ili sio halali.
11. Unaondoka na ile moja kichwani. Kwa hiyo sisi tumeondoka na 2 kichwani. Na ukijumlisha na ile moja na kwa ngapi? 3. Sisi Yanga tumeshinda goli 3, ila kwa macho ya mnyama utaona kwamba ile ni goli moja. Lakini kwa macho ya roho tumeshinda goli hizi 3. Hata wao wenyewe ukiwaambia wazungumzie timu yao, saizi wako choka mbaya tabani, hawana raha. Unatoa wapi nguvu ya kuzungumzia timu eti ambayo imepoteza mechi dhidi ya mpinzani ambaye kila siku anamnyanyasa? Saizi yule sio mpinzani wetu. Mpinzani wetu ni Rambaramba aka Azam. Hapa leo mwanzo kipindi cha kwanza wameingia, walikuwa wanakuja, tukasemaje, wale lazima waje watumie nguvu kama makilikili, lakini sisi tunacheza kwa time, tunacheza kwa hesabu, tunacheza kistaarabu, tunacheza kwa mipango. Timu yetu ikabidi ipange mashambulizi taratibu.
Kimoja hivi umesikia mtu wangu?
Mwisho wa siku tukapata chuma hiyo ambayo unasema wewe ni moja, lakini waenda aliwaza kwa neno akasema aliyekula kala japo kaonja. Je,
Wenzenu wanasema kwamba wamewapa upinzani mkubwa tofauti na awali. Wamefanya usajili mzuri wanasema.
Chekeni msijibane. Alibali parango. Aliyesajili vizuri ndiye aliyeondoka na matokeo chanya kaka. Au usajili mzuri wao yani mnauchukulia, yani sijui mnatumia vigezo gani?
Wanasema timu mpya ndo wanajipanga.
Na ndio maana tuliwaambia mwanzo wakakataa. Wewe umeongelea hivyo kistaarabu. Wajeuri wale. Oya, wale ni wajeuri.
Sana.
Ni wajeuri.
Kweli kabisa.
Halafu sasa sisi wana Yanga tulivyojaliwa roho nzuri, tunakuwa tumewaombea, hata yule msemaji tumemuombea vizuri, aendelee kuwajaza, anawajaza upepo, wanakuwa wanatoka kwenye reli, wao wanakazana, wanajua kama timu wanayo nzuri. Bado sana, yani kipigo mtaendelea kupokea, matokeo mabaya mtaendelea kuyapokea, na Yanga ataendelea kunawiri na kushaini katika any match, kila mechi.
Kweli kabisa. Mnachezaji hilo?
Yes baba, sisi mimi kwa nini nakwambia tumeshinda goli 3?
Mwambie.
Tumeshinda goli zile mbili, tukaambiwa sijui offside sijui nini, tukasema okay, no problem. Kuna ile penalty amechezewa ndugu yetu Aziz Ki, ikamezwa moyoni, tukasema sawa. Jumla zikawa pale, nikipiga hesabu zangu ni goli ngapi? 4.
4.
Azam kule Zanzibar kashinda goli kashinda 5 kwa
5. Pamoja.
mbili, kashinda 5-2. Sasa kama mimi huku nimefunga kwenye nyavu goli 3, na yeye kashinda kule goli 3 bila, yani zile mbili tunatoa. Kwa hiyo mimi na Azam ndo tumeshajili ulimi koma.
Tumesajili.
Ulimi wangu naomba nipe ushirikiano. Tumeshinda goli 3.
Yes.
Kwa hiyo mimi na Azam tumesajili vizuri. Kama tumesajili vizuri, sasa burudani.
Hata finali sasa
Ni burudani ya mabingwa sasa wote ambao mnawakilisha klabu bingwa Tanzania.
Yani kwanza, yani tungecheza sisi Yanga sijui na Kosi, ilikuwa ni matumizi mabaya ya neno finali.
Kwa hiyo Yanga matumaini makubwa.
Au Azamu wacheze na huyu tuliyecheza naye huyu leo.
Malizia Simba, malizia.
Kwani wewe ukimalizia zinatosha?
Malizia Simba.
Yeye angeshinda afa akacheza na Azamu, ni matumizi mabaya ya neno finali. Sasa ndugu yetu kapokea kilichostahili. Sisi Young Africans haya tulishazoea. Raha hata kama tunazikataa tunafanya hivi, unashangaa raha zinakuita wewe. Wewe Yanga unaenda wapi? Njoo. Yanga sasa tunakataa Yanga. Atakira.
Wana Yanga wenzangu kwamba bwana, kwa ahadi ambayo alitoa Mwijaku alisema kwamba mke wake si achukuliwe na Ally Kamwe, lakini wana Yanga wamesema yule mwanamke hana hadhi ya kuchukuliwa na Ally Kamwe ulimkono.
na Mwijaku Yani iko hivi.
Walipe mimi nikajigaragaze.
Toba ya Rabbi.
Sasa
Yaani na wewe msamu wako wote kwa Mwijaku. Bwana, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto. Ukituma shughuli, tuma wanaume, usitume wavulana.
Ndio.
Unapotuma shughuli watu, usitume wavulana, tuma wanaume. Kwa hiyo shughuli kati ya wavulana na wanaume imeonekana, wakatulia, waendelee kujijenga. Sisi tunajiandaa na fainali. Baada ya fainali ya hii ya Ngao ya Jamii, basi tutaangalia nani anakuja.
Tarehe 16 kipute.